Takriban wiki moja tangu polisi kuaminika kuwateka nyara vijana, familia za vijana hao zimezidi kukosa usingizi huku juhudi za kuwatafuta zikiambulia patupu. Huku matumaini yao yakiendelea kufifia, familia hizi sasa zinaitaka serikali iwawasilishe wana wao mahakamani au kutoa taarifa kuhusu waliko wapendwa wao. Miongoni mwa waliotekwa ni Bernard Kavuli, Billy Mwangi, Peter Muteti na Gideon Kibet ambao wanadaiwa kutekwa nyara muda mfupi baada ya kuchapisha taarifa na picha za kukejeli serikali kwenye mitandao ya kijamii. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, licha ya ahadi ya Rais William Ruto hapo jana kuwa atakomesha utekaji nyara, visa hivyo havijakoma.
Familia ya Bernard Kavuli ambaye alitekwa nyara Jumapili huko Ngong, kaunti ya Kajiado, imeishi na masononeko makubwa msimu huu wa sikukuu. Watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi wanahusishwa na kutoweka kwake. Mamake Bernard Kalimi Kavuli amekuwa mwenye huzuni tele, akihangaika kuhusu aliko mwanawe kwa wiki moja sasa.
Nataka mtoto wangu apatikane, anadhiwa salama. Sikuli tangu Benati anapotea.
Kila wakati ananipigia simu na kuniuliza kama nimesikia kitu yoyote kuhusu mtoto wake. Inafika wakati mpaka namwambia mtoto wetu atapatikana, na naendelea kushughulika aniwachie, at least ndio nimpee amani.
Familia ya mwanafunzi huyo wa mwaka wa 4 chuoni imejawa na mashaka tele kufuatia kutekwa nyara kwake, huku polisi wakikana kuhusika na tukio hilo. Familia hiyo ikililia serikali na kuitaka itoe taarifa kuhusu aliko Bernard na kumwasilisha mahakamani ili akabiliwe na mashtaka kwa mujibu wa sheria iwapo alivunja sheria yoyote.
Kazi ya serikali inafanya kazi gani Kenya? Kama Kenya kunapotea mtu leo, kesho apotee mwingine, kesho apotee mwingine. Na ukiuliza polisi wanasema hawahusiki. Na kama hawahusiki na hakuna mwingine anaongea, sasa inamaanisha tunaishi Kenya gani? Hii Kenya watu kupotea na polisi hawasemi, na ndio wanalinda sisi na mali zetu na uhai wetu. Sasa itakuwaje hawajui mahali yako? Na hakuna mwingine anasema oh, kama wewe hujui mimi najua mahali yako.
Naamka saa 8 ya usiku, naangalia kwa balcony, naangalia maybe ndugu yangu ameachiliwa, maybe amekosa kifunguo ya kuingia kwa nyumba.
Katika kaunti ya Kitui, wakazi wa Kalamba Muyo katika wodi ya Mumoni wamefanya maandamano kupinga utekaji nyara huo. Waandamanaji hao wakitoa makataa ya kushinikiza Bernard aachiliwe, wakitishia kusitisha shughuli za usafiri katika eneo hilo iwapo matakwa yao hayatatekelezwa.
Tunaomba serikali tafadhali, kama inawezekana, iweze kumwachilia haraka iwezekanavyo, na wasipofanya hivyo kwa muda wa siku 7 tutafunga njia ya kutoka Kamuongo kwenda Mwingi, ama tufunge hata ya kwenda Nairobi.
We want our son within the next 24 hours. Sure. Sound and safe.
Yes.
Sound and safe.
Familia ya Kavuli siyo ya pekee inayokumbwa na huzuni. Familia za Billy Mwangi, Peter Muteti na Gideon Kibet pia ziko gizani bila habari yoyote kuhusu wapendwa wao tangu kutekwa nyara kwao hadharani. Hii ni licha ya ahadi ya Rais William Ruto kuwa atakomesha utekaji na kurejesha imani ya umma kwa vyombo vya usalama. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.